Tulikuwa tunapumzika, sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kuoga ni lazima? Unaona? Mimi hapa
Masai, maswali yako bwana, kuoga ni lazima. Utamuulizaje mtu kuoga ni lazima?
Lazima niulize sababu. Makati ilikuwa shule, mwalimu alisema kuna vitu vitatu tu ambayo mwanadamu ili aonekane kwamba inaishi duniani ni lazima apate hivi vitu tatu.
Tutajie basi.
Mnajua hizo vitu tatu ni nini na nini?
Chakula,
Chakula, mavazi
na mavazi. Na mavazi.
Chakula, malazi.
Na mavazi.
Eh.
Sasa hii kuoga hapa ipo.
Kwa hiyo
Unaona hiyo? Na ndio maana tangu nikuja Mbeya mtihani ya baridi mpaka nabandua barafu kwenye kwapa nimeshindwa kuweka kuoga.
Ndio maana nasikia kiharufu.
Haitoki harufu sababu kuna baridi. Basi amekuja.
Mbona hii baridi ipo kama ya Arusha tu?
Lakini Mbeya ni city. Niona kuna pahala asubuhi unasikia mwenzako sauti, sura uoni katikati, moshi imefunika katikati.
Lakini inabidi umuulize huyu mwenyewe kwanza, mweke kwenye kiti moto.
Ndio.
Babu yake anaoga?
Ndio.
Maana babu yake huyu haogagi.
Inaoga.
Haogi.
Inaoga.
Uliniambia haogi.
Mimi ndio nikataa mwenyewe, labda niulize kwa wao hapa Mbeya. Eti kuoga lazima.
Kuoga ni lazima, kwanza unaweka mwili safi, mwili pia unachangamka. Kama mimi mwenyewe binafsi siwezi kulala usiku, siwezi kupata usingizi vizuri bila kuoga.
Kuoga lazima kwa sababu mwili upate afya. Maana unapokuwa sasa na jasho, mavumbi, nini, hata vinyweleo vinashindwa kufanya kazi, ndio mwanzo wake unakuja kupata magonjwa.
Kuna mwanamuziki aliimba kula lazima, kuoga hiari.
Inaonekana alikuwa Mmasai huyu.
Sasa hiyo ona wewe, kula lazima, kuoga hiari. Sasa kula lazima akasema kuoga ni kama unapenda tu, kama kikorongweso tu.
Lakini wengine ndio wanavyofanya hivyo Masai.
Kwanza usipooga maukuruti yaani utajikuna kuna kila wakati.
Unafanya kazi ngumu kwa mchana.
Kwanza hii sio baridi.
Sasa jioni sema mtu ulale hivi hivi, hamna, mwili unakuwa umechoka. Kwa hiyo unapooga mwili unakuwa mwepesi na usingizi unapata vizuri. Na hata asubuhi kabla hujaenda kazini, mtu unaoga kwanza ili akili iwe vizuri. Ukienda ofisini kazi unafanya vizuri. Ila Masai ndio maana wewe uogi, ndio maana akili yako iko
Kwa nyumbani yenu nyinyi kweli mnasema mnaoga, lakini ukweli mnao wenyewe kwenye roho yenu.
Ah, kuoga tungenuka Masai.
Wewe pata picha hapo, una rekodi kipindi hapo huku unajikuna pana chawa huku pana nini.
Kwani ukioga ukisema uogi kwa muda gani mpaka unaanza kuwashwa?
Ndio. Tujue leo. Ili nianze kujipanga.
Maana umejifanya kuoga kila siku.
Mimi nadhani hata siku mbili.
Kutokana na mazoea ya
Kwa hiyo ulijaribu siku mbili?
Ah, sijawahi.
Unajuaje kama ni siku mbili?
Bana mimi naona
Unajuaje kama ni siku mbili? Unaanza kuwashwa.
Unaona kabisa kwamba utoka asubuhi, labda pata picha kwamba umetoka asubuhi asubuhi hujaoga, umekwenda kwenye shughuli zako, ukirudi jioni tayari mwili umechoka, unajikuna. Sasa unapata picha kwamba siku mbili hali inakuwa ngumu zaidi.
Bana mimi na kama siku 6 7 sasa.
Sasa wewe si Masai.
Bado mpaka leo bado sijagusa hiyo maji. Lakini chai nakunywa, maji nakunywa kabisa.
Kwa hiyo ndio inamaanisha kwamba ndio umeoga ndani.
Nakunywa kutosha. Kama mnataka nikunywe na kipande ya sabuni ili nioge kabisa.
Baadaye unajisheki.
Lakini sasa
Sasa si utahalisha Masai.
Nasafisha.
Unasafisha ndani, nje bado. Sasa ni nje. Sasa pata picha na usiuni ulionao mimi afu nisioge.
Itakuwa tinted.
Sawa, sasa pata picha sijaoga sasa. Sijaoga wiki hii maisha yote. Leo lini hii Alhamisi, Ijumaa, mpaka Ijumaa ijayo, mpaka Ijumaa ile nyingine.
Tinted tayari.
Yaani hapa ndugu zanguni, sijui kama naonekana.
Mpaka ucheke ndio.
Umeona?
Majibu.
Ah, watajua ni gunia la mkaa.
Ako katu jamani, katoto unakaogesha mara ngapi kwa siku?
Tuambie.
Na kasipooga kana kuwaje?
Hawezi kulala. Yaani halali.
Analia.
Eh.
Oh, jamani.
Usiku kucha sitalala.
Ngoja, labda niulize.
Usiku kucha sitalala. Maanake atakuwa anajirusha joto kwanza, anahisi joto kali, mwili umekaa vibaya vibaya. Kwa hiyo sitalala naye hatalala.
Kucheka ni kama desturi imekuwa kwetu sasa sisi Na ni afya, inaongeza vitamini mwilini.
Na ni afya.
Twende tukacheke kidogo, alafu mada yetu itaendelea.
Makubwa haya. Yaani haya maji siku ya tatu leo Masai hajaoga. Mwisho sitakuwa kama zege. Nyota mbovu. Nyota mbovu.
Oi.
Njoo mwana, mimi huku nimeanguka.
Nianza lini kuanguka? Sema kweli we. Semaje?
Njoo, ingia, ingia, ingia nikuonyeshe sasa mimi.
Niangukia wapi mbona hata sioni?
Acha uzembe.
Ngoja basi, ngoja.
Nitakuwa nakuogesha mpaka lini?
Ngoja basi kwanza nijimwagia mwenyewe.
Haya, oga.
Nijimwagia.
Oga.
1 2 3.
Haya.
3 3 3 3.
Oga.
Ngoja baadaye. Huyo huyo. Mwagia. Kidogo. Simama hapo. Mtu wote wote. Mwanamke ananiogeza mimi kwa nguvu. Mimi nioa ama ni yeye nioa mimi. Naniwache na kutupia na hiyo enda naye. Unanilasalimisha mimi kuoga wewe. Mimi nioge kwa nguvu kwani mimi nilikuwa sijui. Mbona yule mwanamuziki aliimba kula lazima kuoga ni mtu wenyewe amue.
Utaoga tu, utaoga.
Alafu na jasia jasia ataoga. Ah, huyo. Aya, tunaweza cheka lakini kumbuka mada yetu bado iko moto moto inaendelea. Kuoga ni mazoezi, lazima upate mazoezi tangu ukiwa makati ukiwa mdogo, ama unaweza tabia hii ukawa hutaki ukiwa mdogo, kwa kuwa mkubwa ukaanza, ama unatakiwa uanze kufundishwa kuoga mara kwa mara ukiwa mtoto.
Ni jukumu la mama kumfanya mtoto azoee kuoga na ajue kuoga ni nzuri, ni usafi, anakaa sawa, hasa kwa watoto wa kike.
Na kuoga kwa namna gani, labda ama kwa maji mengi ambayo katika ndoo ama kwa maji ambayo yanatoka katika bomba, ipi ni raha?
Ama dimbwi
Maana hata kama ndio kuoga ni lazima, lazima kuwa kuna raha ndani yake. Kuoga kupi nyinyi mnaona kwamba ndio kuna raha?
safi, ama dimbwi chubudi ile safi.
Ama maji kikombe chui chui, ama yale mabomba ambayo unakaa tu hivi unaoga?
Nategemea na maisha ya mtu.
Hapana, mi naona ni ya maji tu, tunavyoenda na maji yetu kwenye ndoo, unajisugua, unapaka sabuni, unachota kikombe, unajimwagia, ile ni nzuri.
Kwa sababu ile ya shawa mtu unaweza ukashangaa kwamba anaoga kwenye shawa lakini maji ya moto.
Na ajisugua.
Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akasimama tu pale chui kuangalia muda saa 1:05 atakiwa kuwahi kazini.
Hata kujisugua.
Anatoka hata sabuni hajajipaka.
Kwa nini wanaume kuoga inakuwa ishu mpaka wabembelezwe kama watoto wadogo jamani?
Kibeti,
Sasa hili swali itakuwa ni ngumu kulijibu. Labda ningekuwa nahusika ningeweza kujibu, lakini mimi kuoga ni muhimu.
Changamoto ipo pia. Kwa mfano sisi tunaokuwa na watoto wa kiume, unakuta mtoto wa kiume ni msumbufu mno kwenye kuoga kuliko mtoto wa kike.
unaona
Yaani mtoto wa kiume ukimwambia kuoga ni shida. Yaani hata huyu ambaye ni mdogo, lakini ukimchukua wa kike ukimwambia kaoge, anakuwa yani ni mwepesi kurespondi kwamba natakiwa nikaoge. Lakini kwa mtoto wa kiume ni shida.
Kwa nini lakini? Kwa hiyo inaanza utotoni.
Inaanza utotoni.
Kama mimi naweza kusema na watoto wawili ambao wanasoma child support, ambaye ni mkubwa ni wa kike, ila mdogo ni ka kiume.
maji ni adui.
Ila ikifikia stage ile labda maji ya kuoga njoo muoge, yule wa kiume, mimi wa pili kuoga, anza wewe. Yaani hiyo lazima kuoga yawe namba 2. Au pia na mitaani kuna usemi huu kwamba unaweza kukuta tu mmekaa labda mtaani vijiweni, akipita labda kaka kaoga kakaa vizuri, mtoto wa mama wewe kuogaoga.
Baba sasa je,
Unajua zile kauli nazo.
Sasa hakuna mtoto ambaye amezaliwa na baba.
sasa je,
Wote sasa mnaogopa nini?
Unaambiwa wewe
ngoja
Kwani ukiitwa mtoto wa mama kuna nini?
kuogaoga tu mtoto wa mama sijui nini wewe.
wakati naoa kuna ndugu yangu mmoja alikuja akasemaje, akasema mimi natafuta mwanamke anataka kuoa, lakini mwanamke anasema mimi bado sijakomaa. Nikamuuliza kwa nini? Eti anauliza mwanaume gani hata unuki kwa bado hujakomaa. Hiyo nikasema sasa kumbe kuoga sio mzuri eh. Nikawacha sasa, nikakomaa na mimi. Ndio bwana, iko safi.
Mwezi mzima.
Tutakimbiza wanawake bwana.
Sasa hivi natafuta kama mwezi 2 3 nione kama natengeneza dawa gani kupitia hiyo maji ambayo itaoga nayo. Na kudanganya usije ukafanya hivyo. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua sitakuwa wapi Mbeya, utaona hapo tunaandika ramani yetu hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Na tunaifikia wapi? Naitwaje tena Mount Livingstone Hotel, iko safi sana ile.
Unajifanya umesahau. Unajifanya umesahau.
Majina ya Kiingereza inanisumbua kusema.
Basi sasa hivi kama unataka kujua mada ya kesho, tuendeni kwenye basi.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Bus Pop. Siku ya leo tuko hapa mkoa wa Dar es Salaam. Mada ijayo inasema nafasi ya baba katika afya ya mtoto. Tuingie mtaani tusikie maoni kwa wananchi.
Baba ana nafasi kubwa sana katika afya ya mtoto kwa sababu yeye ndiyo mlezi. Tunasema yeye ndiyo mtu wa kwanza kwenye malezi ya familia.
Lakini baba ana mchango wake mkubwa ni kuwalea wale watoto hasa katika maana ya growing, ukuaji wa afya ya akili.
Katika swala zima la afya ya mtoto, baba ni mtu ambaye kwanza anatakiwa atambue mtoto kama mtoto kuhusu masuala mazima ya lishe ya mtoto.
Baba ana nafasi kubwa sana katika afya ya mtoto. Kwanza tunaanzia pale mtoto anavyokuwa, I mean mama anavyokuwa amepata ujauzito.
Baada ya hiyo basi kuna kitu gani kingine?
Tembeleni mtandao wa kijamii. Kama unakosa muda wa kutazama televisheni, unaenda tu ukatukosa sisi hautuoni, ama unataka kusoma habari motomoto, ingia Bongo 5 utaona habari motomoto na kipindi yetu iko hapo. Kienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatupata bila matatizo. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu, tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.